Hivi Aziza amesubutuje kuniambia mume wangu sio mwaminifu, halafu pia anakuipeleka kampuni sio kuzuri? Huu ujasiri kautoa wapi Aziza? Lakini mtu anaweza akaongea kweli kitu cha namna hiyo bila ushahidi? Yaani hapa hadi kichwa kinaniuma. Ila huenda Aziza alikuwa na ushahidi. Kwani Aziza sijui kumsikiaga kabisa akiongea maneno ya kijinga kijinga, lakini mpaka mtu kaamua kuongea ujua na ushahidi. Sasa na mimi nishampiga, nitafanyaje sasa ili kumuuliza? Maana kawaida ilikuwa nitakiwa nisikilize, nijue kila kitu. Huenda Aziza kanafahamu siri nyingi sana kuhusu Katunzi. Sasa nishaharibu, nishampiga, nishamfokea, nafanyaje sasa? Lakini ngoja nione. Sijui naenda kumwambiaje kwanza. Maana nilivyomzodoa. Mtoto watu nikampiga. Na hatukuwahi kugombana hapo kabla. Kwani Aziza ni mtu mstaarabu sana jamani. Sijui naanzaje kumuuliza. Inatakiwa nijue kwa nini aliongea vile. Ana ushahidi gani? Huenda Aziza anafahamu mambo mengi sana kumhusu Katunzi. Ngoja tuone.
Kwa hiyo Dominic, umekataa kabisa kabisa kunipa ushirikiano na kukulaghai ili uweze kurudiana na Juliet. Maana najua Juliet kwa sasa ni kizingiti kikubwa sana katika mapenzi yangu na Diana. Na mimi Diana sitaki kabisa ajue uchafu wote ulioendelea baina yangu. Sihitaji kabisa Diana afahamu mimi ni mtu wa aina gani. Dominic, sasa tunafanyaje? Juliet ni msalaba kwangu. Sihitaji kumwona kabisa kwenye maisha yangu. Tunafanyaje sasa? Yaani mtu alikuwa ni mlinzi wa kawaida tu, mtu ambaye hana mwelekeo wowote ule, mshikalungu na kunifungulia geti langu, eti leo anaimiliki nyumba yangu. Inawezekanaje hii? Inawezekanaje umiliki nyumba hii, tena nyumba ya kifahari kiasi hiki? Hapana Nshomile, hapa kuna kitu. Siamini kabisa kwa hayo maneno yako unayosema kwamba wewe ndio mmiliki halali, japokuwa hata mdogo wangu pia akanithibitishia kwamba wewe ndio mmiliki halali wa nyumba hii, na inatakiwa nikupe hati miliki zote za nyumba hii kama sheria na mamlaka inavyonitaka. Kwa hiyo kumbe kwa sasa wewe ndio unanilea mimi na kunitunza. Wewe ndio unamtunza mama yangu. Wewe ndio unamtunza mdogo wangu. Kifupi ni kwamba wewe ndio unaitunza familia yangu, unatutunza sisi kwa pamoja. Ama kweli. Hapana, hapana, siwezi kukubali. Siwezi kukubali kuwa chini ya mtu kama huyu. Siwezi kukubali kufugwa na kulelewa na mtu dhaifu kama huyu, mtu wa kuja tu, mshamba mmoja tu aliyetoka vijijini. Hapana, siwezi kukubali, siwezi.
Ehe, umeona sasa binti yangu ulivyopendeza? Hapo sasa ndo umekuwa mwenga wangu. Ndo sheria yetu wanawake nataka tuwe hivyo. Unajua saizi unaweza kuona kama vile ni tabu sana kwa sababu haujazoea, lakini ukishazoea, binti yangu, ukishazoea, ukiwa haujavaa ushungi wala kilemba, unajihisi kama upo uchi. Yaani ukishazoea hautapata tabu. Sasa hivi najua utapata tabu kwa sababu ulikuwa hujafanyaje, ulikuwa haujazoea, lakini ukishazoea wewe mwenyewe utaislamu. Unajua mwanamke akijistiri anakuwa mrembo zaidi. Lakini hiyo siri wengi hawaijui. Wanaamini eti mtu akitembea uchi ndo anapendeza. Hapana. Kwanza hata muumba wetu aliyeweka hiyo sheria akiona unaitii, hata yeye mwenyewe anafurahi. Umeona binti yangu, kwa inatakiwa ujitahidi, ujizoeleshe, utazoea tu. Mama, hata mimi pia nilijiangalia kwenye kioo, yaani kajiona mama nimebadilika kabisa, yaani nimependeza sana. Mimi mwenyewe mama nilivyojiangalia, yaani sikuamini. Ilikuwa kila dakika narudi tu kwenye kioo, najiangalia, yaani mama nimependeza. Hee, jamani. Unajua natamani sana mama, huu ushungi hata nisiutoe.
Kwanza hapa natamani mume wangu Nshumile anikute niko hivi hivi na ushungi, najua atafurahi sana, kwani huko nyuma aliwahi kunihusia vitu kama hivi, lakini sikuvitilia manani. Nilimwambia tu nitachagua mwenyewe, lakini hakuwahi kutumia nguvu, hakuwahi kabisa. Sasa leo akinikuta hivi, najua mama atafurahi sana, yaani atafurahi Nshumile. Yaani mama nimependeza. Wao binti yangu umependeza sana sana. Mimi nakupa maksi zangu 100. Tusubiri na Nshumile naye atakupa maksi ngapi, atajua yeye. Lakini binti yangu umetisha. Na hiyo makeup yako sasa ilivyokukaa, yaani umekuwa mrembo zaidi. Umependeza. Natamani kila muda binti yangu ninakuangalia. Yaani leo sichoki jamani kukuangalia. Hakika umependeza binti yangu. Jamani, yaani sichoki hata kukutazama. Asante mama yangu, Mwenyezi Mungu akulipe mema kama unavyonitendea mimi.
Queen, mimi nahisi kwamba zoezi la mimi na wewe kuishi pamoja bado lina changamoto kubwa sana. Jana nilikuwa nimeitwa na mama yako, tukazungumza mambo mengi sana na masharti aliyonipatia ili nikuoe wewe ni masharti magumu sana ambayo sidhani kama kwa maisha yangu naweza nikayamudu. Bila shaka Queen, unajua fika hali ya maisha yangu ni ngumu sana kupata milioni karibia 6 za haraka haraka kwa sasa. Kama unavyojua bosi wangu pia alikuwa anaumwa, siwezi kupata sehemu ya kukopa pesa nyingi kiasi hicho. Queen, nasikitika kuona kwamba zoezi letu la ndoa na kuishi pamoja linaenda kupata kizingiti ambacho ni kigumu sana mimi kukiruka. Nasikitika sana Queen.
Masharti? Masharti gani hayo tena? Omar, na alivyokuita, kwa nini hakunipigia simu? Amekwambia masharti gani kwani?
Ndiyo, alinipa masharti mengi sana. Kwanza alisema inabidi niandae nguo ya shangazi ambayo thamani yake ni karibia 280,000. Lakini pia akaniambia inabidi niandae kofia za babu, inabidi pia niandae nguo za bibi. Akaniambia inabidi niandae nguo za wajomba, nimwandalie shukurani. Lakini mbali na hapo akadai inabidi nitoe fidia kwa sababu na kuchukua wewe ukiwa ni mtoto tajiri tayari mpaka sasa, ukiwa na maisha yako, una kazi yako. Na akanishurutisha kwamba nitoe pesa ambayo amekusomesha wewe na aliyokutunza. Kitu ambacho tumepiga hesabu kwa haraka haraka ni kiasi karibia cha milioni 10 ambayo siwezi kuipata mimi. Lakini ameniambia nitangulize kiasi cha milioni 6 ili nikuoe wewe.
Ha, milioni 6 ya kutanguliza.
Mama, kwa nini umependekeza tuje tukae hapa? Kuna mazungumzo gani ambayo umehisi yanahitaji utulivu kiasi hiki na siri ambayo usingependa watu wengine wakaisikia? Lakini samahani kama nitakuwa nimekuuliza jambo baya, nimekuuliza kwa nia nzuri tu, ili na wewe pia unieleze kwa utulivu, kwa amani, na utoe dukuduku zako zote ulizonazo, na uwe huru kabisa kuniambia chochote utakacho mamangu. Samahani mama, naomba niambie.
Mwanangu Kazola, lengo la mimi kukuita hapa ni mazungumzo marefu kidogo. Nimeona tutoke walau nje ya mji kidogo ili tuweze kuzungumza. Japo nilianza kwanza kuzungumza na mwanangu, mwinga wangu Sofia. Nilizungumza naye kwa uchache sana, nilimgusia. Maana tulikuwa tumekumbukana. Kwa hiyo sikuwa na muda sana wa kuzungumzia hili ninalotaka kukuambia mwanangu. Nilikuwa nimemkumbuka sana mwinga wangu. Mwanangu, Kazola mwanangu, Naomba unifanyie wepesi jambo hili. Nifanyie wepesi kabisa hili jambo mwanangu.
Sawa mama, mimi nipo tayari kufanya chochote ukitakacho, lakini mama, umegusia kuwa jambo hili linamhusu baba yangu. Sijajua linamhusu kivipi, sijajua umelenga kitu gani, lakini umemgusia tu baba. Kwani kuna tatizo gani mama? Kuna shida gani wewe na baba? Au kuna swala gani linalomhusu baba yangu? Mama, tafadhali usiniambie kimafumbo. Ni vyema ukanifunulia wazi ili nisipate taabu ya kuwa nakuuliza mara kwa mara. Naogopa kukuchosha mamangu, naogopa kukupa mtihani wa kukufanya unifikirie vibaya. Tafadhali mamangu kipenzi, niambie tu wazi wazi niweze kuelewa kuhusu baba, una maana gani?
Mwanangu, naomba unisaidie. Ninavyokuambia hivi, nimechoka. Nimevumilia kwa kipindi kirefu sana tangu ulivyokuwa mdogo. Lakini sasa umekua, unaweza ukajisimamia mwenyewe mambo yako. Mwanangu, nimevumilia sana. Nimechoka. Aibu nakuwa naipata. Yaani mwanangu, uvumilivu umenishinda. Chonde chonde mwanangu, naomba uniunge mkono. Mwanangu, Kazola mwanangu, nataka nimwombe baba yako talaka. Nimechoka mwanangu, nimechoka sana mimi. Kwani nimevumilia mengi. Nilikuwa nataka tu mwanangu ukue. Hebu fikiria tangia ukiwa mdogo mwanangu, nimeamua kuvumilia tu kwa ajili yako. Sasa mwanangu, mimi nataka niombe talaka kwa babako. Nimechoka mwanangu, nimechoka. Yaani mwanangu, watu walivyokuwa wamejaa sasa. Yaani walikuwa wamejaa watu wengi sana hata ambao sijawahi kukutana nao. Yaani wafanya biashara mbalimbali, watu wale mashuhuri. Yaani nakwambia mwanangu, walikuwa ni watu wengi. Nikaangalia, nikagundua mwanangu, hiyo yote ni roho yako nzuri mwanangu. Kwani wewe ni mkarimu sana, haubagui mtu. Isitoshe mume wako ni mtu wa watu, yuko kama wewe. Hakika mwanangu, ungeona wale watu ungejua nakupenda kiasi gani. Mwanangu, mimi nachowaombea tu mdumishe ndoa yenu, na nawaombea baraka tele kwa Mwenyezi Mungu. Hakika nawapenda sana jamani, na nimejionea makubwa mwanangu wakati ukiwa unaumwa wewe. Asante mama, nashukuru sana kwa kulitambua hilo mamangu. Lakini pia mama, nakushukuru sana wewe, kwani umekuwa na mimi tangia nikiwa naumwa mama. Umekesha ukilia, mmenisubiria nilipokuwa sijitambui, nilipokuwa kitandani, mmenivumilia mamangu. Machozi yenu, mlimwaga machozi yenu mama, kisa uhai wangu. Mama, nawashukuruni sana jamani. Hata watu mama unaowasema ni kwa ajili yako wewe na mama Kazola. Hakika nyinyi ndio mmetulea malezi bora mama. Bila nyinyi hata watu wasingekuwepo, na kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu. Mama, nyinyi ndio mnapaswa kushukuriwa. Asanteni sana jamani wazazi wangu. Mama, nakupenda sana mamangu. Ni kweli kabisa, ila ashukuriwe Mwenyezi Mungu ambaye amepanga kila kitu. Lakini mwanangu Sofia, unajua umebahatika sana kuwa na mume bora kabisa, mume ambaye kila mwanamke anatamani angekuwa mume wake. Nimejionea hayo mwanangu, wakati ukiwa umelazwa, ukiwa haujitambui. Kila mwanamke aliyekuwepo pale alikuwa anamtamani Kazola. Hakika binti yangu, umepata mume bora, anakupenda, ana mapenzi ya dhati, anapenda watu, hana ubaguzi, ni mtu mwenye roho nzuri, hajui kubagua nani. Jamani mwanangu, una bahati sana. Nakuhusia tu binti yangu, mshikilie vizuri mume wako.
Fanya hivyo binti yangu, mwangalie kwa macho yako mawili, mshike kwa Sawa mama, hakika mama, nitashikilia yale yote ulionihusia mamangu kipenzi. Hakika we ni mama bora kwangu. Nakupenda sana mamangu, kipenzi changu. Shangazi, mimi ninachotaka anipe tu pesa zangu. Anipe pesa zangu, mimi nitajua nitazifanyia nini. Maana kukaa unambembeleza mwanaume hata hakuelewi, unamlilia, mwanaume kashaamua ndo kaamua. Kwanza kwa umri wangu shangazi, sio kumlilia mwanaume. Mi bado mdogo sana shangazi. Inatakiwa wanaume ndo wanililie mimi. Eti mimi nakaa kumlilia mwanaume hata anielewi. Ah, anipe pesa zangu mimi nitajua nitafanya nini. Nimeshakubali basi. Nimekubali kabisa. Kwanza nimepata pesa kirahisi sana shangazi. Kwa zile pesa mimi nitajua zitanisaidiaje, nitajua mwenyewe. Ah, nimeshachoka mimi haya maisha. Unakaa unabembeleza mtu hata hakuelewi. Unamwomba msamaha hakuelewi. Utafikiri naomba uhai jamani. Yaani kuna watu wana roho ngumu. Mtu akiomba msamaha, msamehe basi maisha yaendelee. Lakini eti mtu unamwomba msamaha hayumo. Unafanya hivi hayumo. Wa nini sasa? Ni kweli unachokisema mwanangu. Akupe pesa uishi maisha yako. Lakini mwanangu, umeshajaribu kujitafakari kweli? Ushajaribu kufikiria mustakabali wa maisha yako ya baadaye? Hiyo pesa utapewa. Lakini jaribu kuwekeza mawazo mazuri sana kwenye hiyo pesa. Hakika mwanangu, kumbuka pesa huisha. Lakini inatakiwa ujifunze sana binti yangu. Inatakiwa ubadilike. Jifunze hata kwa wenzako. Kwa nini wenzio kwenye miji zao wanatulia? Wakiolewa wanatulia. Lakini wewe sasa, kila siku ni wewe tu jamani. Yaani wewe hata hubadiliki. Binti yangu, badilika sana. Jifunze binti yangu. Inabidi ubadilike. Angalia hata wenzako wanaishije kwenye ndoa. Shangazi, nisikilize. Angalia hata mwili wangu ulivyo. Hivi unadhani shangazi, mimi ni wa kukosa soko kweli? Hebu nitazame vizuri. Au shangazi haunioni vizuri? Nikuondoe tu wasiwasi shangazi. Watakuja tu wenye pesa zao, watanililia. Achana na huyu Mkenya. Mtu mwenyewe mbaya, kichwa chake kwanza kina chogo kubwa. Yaani kwanza ana sura ngumu, ana sura mbaya. Ngoja nikwambie tu shangazi, hata mwanaume mimi sikumpenda, nilimpendea tu pesa zake. Hilo hata lisikushughulishe shangazi yangu. Tulia shangazi, utaona shangazi yangu. Na nilivyo mrembo shangazi. Tulia, tulia shangazi, usiongee sana shangazi. Wewe subiri uone vitendo tu, hata hanibabaishi lolote lile. Mjinga mmoja tu huyo. Sawa mwanangu, ila tambua majuto ni mjukuu. Mzalau mwiba mguu huota tende. Mwanangu, kumbuka hili, mimi nilikuwa nakuhusia tu mwanangu. Nilikuwa najaribu kukukumbusha. Lakini we kama unahisi au unataka kuyafanya yako sawa, ni wewe tu mwanangu. Lakini ukumbuke hautabaki kuwa hivi hivi ana. Umri unaenda, miaka zinaenda hivyo mwanangu. Shauri yako. We kama unahisi utabakia kuwa hivyo hivyo, unashindwa kubadilika, siku ambayo utaanza kulia na kusaga meno, haipo mtu yoyote yule binti yangu atakaye kusaidia. Mimi mwenyewe naweza nikawepo au nisiwepo. Huenda hata nikawepo na nisiwe na msaada wote wa kukusaidia wewe. Haya, ni uamuzi wako tu lakini.
Kwani unaweza ukasema kwamba una muda gani na huyu mwanamke, na labda umewahi kuzaa naye watoto au mna mtoto, na mmekaa kwa kipindi gani? Je, mmefunga ndoa halali? Kati ya ndoa hizi tatu kuna ndoa za kimila, ndoa za kidini au ndoa ya kiserikali. Hicho nilipaswa nifahamu ili nijue wapi pa kuanzia, ili nitakapoandaa mkataba na kutengeneza mkakati ambao utakuwa ni utoaji sahihi kabisa wa talaka yako tukaiwasilisha mahakamani, niwe na ushahidi ambao utakuwa uko vizuri zaidi na utakulinda wewe, hata kama itatokea mwanamke huyu ataleta ujanja ujanja wa kutaka kurudiana na wewe kisa kulenga mali au kupewa fidia mara ya pili. Samahani, hilo ndo nahitaji nifahamu kutoka kwako. Hapana, kati ya hizo zote ulizotaja hatujawahi fanya hata moja. Sijawahi kumuoa, hatujawahi funga ndoa ya kimila, hatujawahi funga ndoa ya kidini, wala hatujawahi funga ndoa ya kiserikali. Ni vile nilikuwa naishi naye tu kama mwanamke wa kando. Tumekaa kwa kipindi kirefu kidogo, lakini lengo letu lilikuwa baadaye tuweze kufunga ndoa, lakini vile mwenzangu akawa kona njia nyingi. Basi nilivyoona hizo mambo nikaamua kukatisha ndoto zetu. Nikaona hatuwezi ishi, hatuwezi kukaa kama wachumba, wala hatuwezi kuja kuwa wanandoa. Lakini nimeishi naye kama mtu na mpenzi wake, lakini hatukuwa na maandishi yoyote, hatukuwa tumefanya chochote ambacho kinaonyesha ni evidence ya kuonyesha aweza kuwa mke wangu. Ni vile nimeamua niyaweke mambo kiserikali, niyaweke kimkataba pia. Aha, basi sawa, nishakuelewa, nimekuelewa sana. Yaani unamaanisha huyu ni kama mpenzi wako, ila ni kwa sababu umeishi naye kwa kipindi kirefu, unahitaji umpe tu kama takrima, umpe kama zawadi ya kuishi naye, kwa sababu kisheria hana mamlaka yoyote yale ya kurithi nusu ya mali zako, ila ana mamlaka ya kupata fidia kama mwanamke ambaye umekaa naye zaidi ya siku 14, kama inavyotambulika kisheria kwamba mwanamke unaishi naye kuanzia siku 14 atatambulika kupata fidia au takrima yoyote ile ambayo itatokana na muda wake, nguvu na kila alichokizalisha kutoka kwako. Mimi nadhani hili ni jambo dogo. Basi tuendelee sasa, tuweke mikakati sawa ili tulimalize hili. Hilo halina tatizo kwangu, limeisha. Niko vizuri juu ya haya mambo.
Sitakuwaje? Mungu nisaidie, nisaidie.
Huyu mgonjwa mbona anaogopa hivyo kupokea majibu yake? Hajiamini nini? Amekuja mwenyewe kupima virusi vya ukimwi, katoka huko alikotoka mpaka hospitali. Imefikia hatua ya kupokea majibu anatetemeka. Hebu ona jamani anavyotia imani, ona anavyoogopa jamani. Afu anaonekana kama mganga hivi, ona alivyovaa. Anatia huruma. Sasa kama wewe mganga unaogopa kufa, jao unaowadanganyaga wao nakupa dawa ya kuishi maisha marefu, kumbe kila mtu anaogopa kufa eh? Pambana na hali yako, hakika ni makubwa.
Kwa hiyo sisi mfumo wetu ni tofauti na watu wengine. Ukishanunua gari kwetu, tunalinda haki zako ndogo ndogo zote. Kwa hiyo tunakulipia hizo taksi zote za serikali, ikiwemo bima, insurance, mambo madogo madogo, lakini pia service ya miezi 3, umwagaji wa oili wa kwanza na vitu vingine tunagharamia sisi. Kwa hiyo tunahakikisha mteja anapata kitu bora, anapata huduma bora, na kama utalichukua gari ukalitumia ukahisi kwamba halikuridhishi, una uwezo wa kuja kubadilisha na kutoa kiasi kidogo ukachagua gari jingine unalolihitaji au unalolipenda zaidi. Karibu sana na jisikie huko nyumbani. Unaweza ukauliza chochote kuhusu huduma zetu na kampuni yetu pia.
Oh, nimependa huduma. Huduma ni nzuri sana. Unajua mimi nilisimuliwa na rafiki yangu ambaye alinunua gari kwenye kampuni yenu. Nikasema kwamba hapana, na mimi pindi nitakapotaka kununua gari lazima niende Safi Motors Traders. Na nimefika, nimependa huduma zenu ni nzuri, biashara iko vizuri, lakini pia mapokezi mazuri. Kwa kweli nimependa karibia kila kitu. Hapa sasa nadhani maamuzi ni yangu tu sasa. Naomba sasa unisaidie kitu kimoja, unipatie orodha na picha za magari niweze kuchagua, na nitalipia leo leo. Sitohitaji kutanguliza nusu au robo, hapana. Nahitaji nilipie leo kwa sababu mifumo yenu ni mizuri na nyinyi ni waaminifu sana upande wa wateja na mali zao. Asante sana kijana, nipatie hiyo menu nichague gari langu.
Hamna shida kaka, Mteja kwetu ni mfalme, utapata kile unachokihitaji, na hata ukihitaji kuyaona magari utayaona. Sio lazima uone picha tu, picha utaziona na magari utayaona pia, na utakuwa na uhuru wa kukagua hata vifaa ambavyo vimekuja na magari hayo. Utakapohisi kwamba vinajiridhisha na vinakidhi vigezo unavyovihitaji, basi utachukua gari lako, na ukihisi kwamba kifaa hakina kiwango unachokitaka, tutakubadilishia kifaa kingine. Karibu sana baba.
Binti yangu, dunia ina mambo mengi sana, lakini pia dunia ina maua mengi sana mazuri mazuri, na hata wanaume ni hivyo hivyo. Dunia hii binti yangu ina wanaume wengi sana. Unaweza ukawa na mwanaume ukaona usio bora, ukaona uliomuona leo ndio bora, tena bora zaidi, kumbe unajidanganya. Hakika binti yangu, usipokuwa na moyo wa kuridhika, utahangaika sana katika hii dunia. Hebu ona sasa, ulimwona Dominic si lolote si chochote baada ya kumwona Katunzi. Ukihisi umepata, kumbe binti yangu umepatikana. Ukihisi anakupenda, kumbe anakuigizia. Hebu ona sasa, leo kile unachokishika kimeteleza, hakipo tena na wewe. Unaanza kujuta, hata majuto yenyewe hayakusaidii. Binti yangu, na nilikuhusia kabisa, lakini uliniona mimi ni wa kazi gani? Kwa hiyo mama, unanisaidiaje sasa mama? Mamangu, unanisaidiaje sasa mama kuhusu hili? Nilikuwa naomba mamangu, ujaribu kuongea na wazazi wenzio. Uongee na mama na babake Dominic. Uongee naye mama kwa kina, mwelezee mama, nimegundua kuwa Dominic ndo mwanaume pekee anaweza kuishi na mimi. Kwanza anaonekana kabisa mama ana mapenzi ya dhati Dominic. Isitoshe ananipenda sana mimi. Mama, nimegundua makosa yangu. Nataka niishi na Dominic. Katunzi nimegundua simuwezi, kwani ana mambo mengi sana. Nitaumiza kichwa changu bure tu mama. Kwa hiyo mama, wewe ongea na babake Dominic na mimi niongee na Dominic. Yakishaisha haya, tufunge ndoa. Sawa mwanangu, acha tujaribu hili. Lakini navyoona hapa ni kama umekumbuka kujifunika shuka wakati kumesha kucha tayari na ni muda wa kwenda kazini. Nina wasiwasi sana mwanangu na hili. Nihisi kama tutakuwa tunatwanga maji kwenye kinu hivi.